Tasha, mbona unalia mwanangu?
Baba, msiba wa hapo jirani umeniumiza sana.
Oh, pole sana binti yangu. Unajua binadamu tumezaliwa, tunaishi alafu tunaishia, na hakuna njia shortcut, wote lazima tutakufa. Hivyo binti yangu, kikubwa ni uishi vizuri na watu kama jinsi alivyokuwa anaishi jirani yetu. Unaona leo hii unaumia wewe unalia kwa sababu tu jinsi alivyokuwa anaishi na watu. Sasa nakuomba sana binti yangu, sana sana sana, usije ukadharau mtu, usiwe na kiburi na jeuri kwa yeyote, sawa? Mamako yuko wapi?
Yupo msibani. Kwani baba si ulienda naye?
Umri tena mwanangu, unajua tena umri ukishaenda kuna vitu unasahau. Sasa mtafute kaka yako, mkafungue store, mpeleke viti msibani, na hakikisha unakuwa na mamako muda wote. Unajua mamako mgonjwa mgonjwa, ehe, ukirudi hapo uhakikishe umerudi naye, sawa? Basi nenda mwai.
Basi naomba na mimi nimsindikize.
Hapana, si unajua hao wote hawapo na kazi za nyumbani hapa atafanya nani? Itabidi ubaki umalizie kazi hapa nyumbani. Tasha, kamtafute kaka yako mpeleke viti msibani.